Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni kwamba ni mambo meusi kweli kweli kuhusiana au kufuatia show ya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba update iliyopita ilikuwa inahusiana na issue ambayo imemkuta Harmonize na Baba Levo akaposti. Ni kwamba Harmonize bwana, show zake zimeenda vizuri, lakini Baba Levo ametafuta tu ushahidi wowote ule wa kuambatanisha ili mradi tu akandie. Kama tunavyofahamu kwamba Baba Levo kwa muda mrefu sana amekuwa akiponda show za Harmonize Konde Boy na akisifia chochote kile ambacho anachokifanya Diamond Platnumz. Sasa of course Baba Levo alifanya hivyo kwa Harmonize. Sasa kuna mmoja kati ya memba au wadau wa Konde Music Worldwide anayefahamika kwa jina la Abu. Abu bwana, yeye pia ameposti, Abu Kibanga ameposti kuhusiana na show ya Diamond Platnumz ambapo kiukweli imekuwa ni kama vile aibu kwa namna moja au nyingine, ambapo baadhi ya watu wametukana vibaya sana kuhusiana na show au appearance ya Diamond Platnumz huko Marekani katika show ambayo amefanya usiku wa kuamkia leo, ambapo watu hawa bwana wameonyesha jinsi gani ukumbi ulivyokuwa na watu wachache, yani ukumbi umepwaya kupitiliza, yani umepwaya to the maximum, na ni kitu ambacho kiukweli inaonekana kama vile ni aibu kwa namna moja au nyingine. Lakini wakati huo huo ni kwamba Baba Levo yeye aliposti show ya Harmonize na kuikandia, lakini hakuposti show ya Diamond Platnumz. Lakini huku sasa Abu Kibanga yeye ameposti show ya Diamond Platnumz ambayo watu walikuwa ni wachache na wakamuonyesha mpaka na Diamond mwenyewe akiwa pale mbele ana perform, lakini pale mbele ndipo watu waliporundikana, huku nyuma watu walikuwa ni wachache kabisa, ni ukumbi ulikuwa uko wazi. So nitakuwekea hii video usikilize, na pia vile vile hapo mwenyewe nadhani ukitazama hapo katika screen utakuwa unaona hali ilivyokuwa. Lakini pia vile vile Baba Levo hakuposti show ya Diamond bali tu akaposti picha ya Diamond Platnumz ambayo ni picha mpya kutoka kwake, ambapo Baba Levo kama kawaida akaposti picha hiyo na kumwagia sifa bosi wake na kuandika kwamba Diamond Platnumz anayekataa mchango wako kwenye taifa hili ni hana tofauti na wale waliomkataa Masihi wa kina Herode. Yani amefananisha Diamond na Yesu kwamba ni Masihi, kwa hiyo watu wanaokataa mchango wake katika game hii ya Bongo Flava ni sawa na watu ambao wanamkataa Masihi, yani wakina Herode. Kwa wamesema kwamba watu ambao hawamkubali Diamond ni kama wakina Herode. Lakini ukiachana hilo sasa, ukija kwa upande wa kuna posti hapa imewekwa, wameandika kwamba bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Baba Levo ameandika maneno hayo, na ni kitu ambacho watu wamekuja kuweka maoni mengi sana. Lakini kabla hujafika huko bwana, sorry, kabla hujafika huko nataka nikusikilizishe kitu ambacho kimetokea huko katika show ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika usiku wa jana, ambapo Abu Kibanga ameandika kwamba bwana, nyani au ni kundule amkani muone show ilivyokuwa ya show ya Diamond, mambo yalivyokuwa ni ya aibu. Hebu sikiliza hapa.
Kama na perform hapa, aperform klabu hii hapa ya bare Msengo. Ndio ma superstar hapa.
Ya anadai kwamba hao watu walikuwa wapo wameattend au wamehudhuria katika show hiyo ya Diamond, wamedai kwamba hakuna kitu, watu hawakukuwa na watu kabisa, watu walikuwa wachache na wala hakuna haja ya yeye kumcheka Harmonize. Endelea kusikiliza.
Kama na perform hapa, aperform klabu hii hapa ya bare Msengo. Ndio ma superstar hapa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea huku katika show ya Diamond Platnumz ambapo watu walikuwa wachache na kulikuwa kuna watu of course walikuwa wanasema maneno machafu, yani kuna watu walikuwa wamechukia mpaka wanatukana na vitu vingine kama hivyo. So kuna mtu hapa anaitwa Ndeje Junior, ikiwa ni moja kati ya watu ambao wamekuja kutoa maoni kuhusiana na hiyo situation ambayo imemkuta Diamond Platnumz kufuatia kebei na nyodo za Baba Levo. Ni kwamba Abu Kibanga ameposti video hiyo ikiwa inaonyesha show ya Diamond Platnumz huko Marekani. Sasa comment hapa zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano huyu hapa anakwenda kwa jina la Ndeje Junior kama nilivyosoma hapo mwanzoni, amesema kwamba bwana, sema wenzetu wanachotuzidi ni vile tu wanajua kuedit, watu 100 wanaonekana kama watu buku.
Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Shaban Vice amesema kwamba bwana, nasikia aibu jamani. Kuna mtu mwingine amesema bwana, siku hizi watu wanafanya show wakiwa wamekaa kwenye makochi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, alafu wanamcheka Harmonize. Haya sasa Mama Levo njoo huku uone kazi yenu kuedit makalio yenu. Juma Almasi amesema kwamba bwana, nasikia asimcheke Harmonize, alafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, alafu mtu anakuja kumsifia au anakuja kujilinganisha na Wizkid, anaitwa Dimu_1. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli da watu kweli wamemtukana Diamond, anaitwa Saleh Mohamed 50_. Kuna mtu mwingine anasema bwana, haya yuko na haya hivyo. Kuna mtu mwingine bwana dai bwana, hiyo ni aibu, anaitwa Ngeleba Nozi _TZ. Kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anakwenda kwa jina la Shani Yoga amesema kwamba bwana, hivi hujajua bado kama Wamarekani hawamuelewi, kumbe wanafuatilia sana. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Haule Jali 22 amesema kwamba hao muwaite wajione akina Mama Levo hasa. Kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake, amesema bwana, njoo huku Karima Story uone kilichotokea kwa Diamond. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Nasid Moz TZ amesema bwana, mbona wengi hao, ni ukumbi unaonekana ni mkubwa. Kuna mtu mwingine anasema bwana dai bwana, eti hamna watu kabisa waonyeshe. Huyu anaitwa Maulidi Nurdin. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda bwana, sijapenda kwa kweli, madansa wake wengi kuliko watazamaji. Huyu anaitwa Madabu Builders amekuja kuandika hivyo. Comment nyingine ni hapa kutoka kwa moja kati ya wadau ambao wamekutana na hii. Kuna mtu amesema bwana, sasa yako wapi? Oh, arudi anatutia aibu. Ona Sadala miaka 10 katika game anapambana na Harmonize wa miaka 2, ameuliza hivyo. Jeshi Diamond ni mpuuzi. Kuna mtu mwingine amesema bwana, unga tagi Baba Levo. Huyu anakwenda kwa jina la Zeze Abdisman. Kuna mwingine amesema hii show ni ya jana jamani, kweli ni aibu. Huyu anaitwa Mwebe Junior underscore. Kuna mtu mwingine bwana, ulichokisema hapo ni fact. Huyu anaitwa Jeshi underscore HB Boy. Amesema kwamba kuna mtu mwingine amesema bwana da bwana kiukweli anaitwa Kichuchu underscore Saloon amesema bwana ila anasema kwamba ila inshallah mwenyewe atapata nafasi. Mimi naona huu ni mwanzo mzuri kwao wote. Kwa sasa mziki wetu utakuwa. Zamani Diamond alikuwa akitangaza mziki wake peke yake, ila sasa afadhali wamekuwa wawili. So mimi naona ndo mziki umeanza kwenda kimataifa. So hayo ni baadhi ya maoni ya wadau ambao wameona wamefuatilia hili swala. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.